Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la tatu la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Rosa, mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza natoa kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya ya 6 hadi aya ya 8 na aya ya 18 hadi aya ya 25. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 19 hadi aya ya 23. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 7 aya ya 19 hadi aya ya 23. Siku ile Yohane aliwaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohane Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwamini Yesu kuwa ndiye yule ajaye. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inamuonyesha Yohane Mbatizaji anawatuma wanafunzi wake wawili kwenda kwa Yesu, na swali analowaagiza waende kumuuliza Yesu lilikuwa ni swali ambalo ni muhimu sana kwa Yohane Mbatizaji na kwetu sisi pia tulio wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana anawatuma waende kumuuliza Yesu kwamba wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na wanafunzi wa Yohana wanaenda na wanamuuliza Yesu. Na hapa mpenzi msikilizaji, Yesu anakuwa na shauku ya kumjibu Yohane Mbatizaji. Anawaambia sasa wanafunzi wale waliotumwa na Yohane, nendeni mkamwambie Yohane mlioyaona ninyi na kusikia: vipofu wanapona, viwete wanatembea, wakoma wanaponywa, viziwi wanapata kusikia, na waliokufa wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa maneno mengine, Yesu anatujibu mimi na wewe akisema, mimi ndiye yule mnayenisubiri, ambaye amekuja kuniokoa mimi na wewe mpenzi msikilizaji. Hivyo injili hii inatualika tuyaseme maswali yetu yaliyo ndani kabisa ya mioyo yetu kwa nguvu kabisa, unyenyekevu, kama Yohane Mbatizaji alivyomuuliza Yesu. Kumbe Yesu anatamani kututimizia hamu ya mioyo yetu. Atafanya hivyo kama sisi tutaonyesha unyenyekevu wa kumwomba, kwa sababu yeye yuko tayari kutusaidia siku zote za maisha yetu. Hivyo basi, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, katika kipindi hiki cha Majilio, Yesu ameshatutendea mambo mengi sana na yuko tayari kututendea mambo mengi sana. Hivyo basi, tujiandae vyema kumpokea katika maisha yetu. Tutengeneze njia ya kumwezesha Masia kupita Na tuwe watu wa kufungua mioyo yetu ili apate kuingia. Hivyo tusisubiri kama watu ambao hawajaonja uwepo wa Masia katika maisha yetu. Matendo yetu yashuhudie kweli kuwa sisi tuliobatizwa tayari tumeonja uwepo wa Masia katika maisha yetu. Hivyo basi, kwa maombezi ya Mtakatifu Maria Rosa, mwanzilishi wa shirika, atuombee kwa Kristo Masia anayekuja, maisha yetu sisi yawe ni maisha ya matumaini mapya kuja kwake Kristo, na aweze kutubadilisha, aweze kufanya mabadiliko kama alivyofanya kwa wale viziwi, vipofu, mabubu, viwete, wakoma, wafu waliopata na wale maskini waliopata habari njema kutoka kwake. Atuombee basi na sisi tulio vipofu tufunguliwe, tulio viwete tuweze kutembea, tulio wakoma tuweze kutakasika, tulio viziwi tuweze kusikia, na tulio wafu tuweze kufufuliwa, na kwa kukimbilia sakramenti ya kitubio ituwezeshe kuweza kumsubiria vyema Masia anayekuja, kama anavyotujibu yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye waliokuwa wanamsubiria, na ndiyo jibu anaotuambia mimi na wewe. Kristo anayekuja ndiye yule anayekuja kuondoa mapepo, anayekuja kuponya upofu, anayekuja kuondoa uziwi wetu, anakuja kutufufua sisi tulio wafu. Uweto wetu unakuja kuondolewa na maskini sisi tutaubuliwa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.